Ni katika kiwanja cha mazoezi ya kivita katika shule ya mafunzo ya awali ya kijeshi RTS Kihangaiko iliyopo katika eneo la Msata wilayani Bagamoyo mkoani Pwani. Pamoja nami nipo na askari ambaye ndiye rubani wa chopa hii ambayo ilikuwa ikifanya vitu vyake alimaarufu manuva. Hizi ni mbwembwe tu au zinachukua nafasi katika uwanja wa vita?
Hapana, hizo sio mbwembwe. Ndege ya kivita kama hii ikiwa inaruka katika eneo la medani, basi kuna tactical move, kwa Kiswahili ni mbinu za kimedani ambazo ndege inawasili katika uwanja wa mapambano ili kutoa msaada au kushusha baadhi ya zana na bidhaa mbalimbali ili vita viendelee.
Hata hivyo, mkuu wa shule hii ya mafunzo ya awali ya kijeshi RTS Kihangaiko, Kanali Sijaona Miala, ameeleza umuhimu na shabaha ya zoezi hili, huku mkufunzi mkuu wa mafunzo haya naye akichagiza ni kwa nini wanajeshi au askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania wapate mafunzo au mazoezi ya namna hii.
Tunakumbushana taratibu ambazo zinatakiwa wakati wa kuhudumia vikosi viko kwenye operation, na askari anayofanya operation anakuwa na uhakika kwamba niko nitapewa huduma, anakuwa na morali wa utendaji kazi. Shukrani za pekee ziende kwa Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ndio rais wetu na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kuendelea kuhudumia na kutatua matatizo mbalimbali yanayolikabili jeshi na kuhudumia jeshi.
Tuliamua kufanya zoezi hili katika kuwakumbusha tu majukumu ambayo jinsi inaweza kufanyika kutoa msaada kwa vikundi katika uwanja wa medani, hasa pale vinapokuwa vinahitaji supply, na katika njia ya kawaida pengine inakuwa ni vigumu kuwafikia.
Lengo kuu la zoezi hili ni kuwaonesha askari wetu ili kuwapa hamasa kwamba wanapokuwa katika operation yoyote wasiwe na wasiwasi kuhusu masuala yote ya kihuduma au pale wanapohitaji kupata msaada wa kimatibabu, popote walipo huduma inaweza kuwafikia na matibabu yanaweza kufika kwa jeshi, taratibu za jeshi zilivyofanywa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania lilivyojipanga kuwezesha popote walipo waweze kupata huduma stahili.
Mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.